Ndio maana nikakwambia mamlaka inaelea Yanga. Sababu Yanga itakiwa ipewe adhabu. Kwa nini itamke uwanja kabla ya TFF? Chama cha mpira wa miguu ndio chenye ligi yake, ndio unapanga ratiba. Wao watakiwa waseme kwa mechi hii tatizo sehemu fulani, sisi hatuna tatizo. Lakini kwa nini waseme wao? Wana agenda gani? Kwa hiyo TFF na Yanga wana agenda. Sio ni bada vizuri. Sasa sisi tunasubiri tukane na viongozi wetu, tutoe tamko letu lingine lijalo, tuwe tunacheza mechi au tucheze.
Mmeandika barua, mmepeleka bodi ya ligi.
Tunasubiri jibu lije. Tutacheza au tucheze?
Sasa wakisema mkacheze Zanzibar vipi?
Sisi tutatoa tamko.
Tamko gani tena hili?
Tutaamua sisi tamko gani tutatoa. Lakini siku yetu tutatoa tamko letu kama tutacheza mechi au tucheze. Ila maandalizi tunafanya.
Maandalizi mnafanya.
Hatuwezi kuacha maandalizi. Ndio tunafanya ili siku ya mwisho tutasema tunacheza mechi au tucheze mechi. Lakini Yanga wamezoea kulialia. Maka Yanga ilifika sehemu wanaandika hatuchezi kabisa mgongoni, wana alama. Yaani Yanga bado wana alama kwamba hatuchezi. Sisi Simba hamna alama hata moja. Kama hatuchezi hatuna alama hizo sisi. Na huwa tuandike alama sababu sisi watu wadogo, sio watu wakubwa Afrika. Unajua Simba ni mtu mkubwa Afrika. Hasa kama timu kubwa Afrika uweze ukajiandika andika macheta cheta ajabu ajabu tu. Ndio maana sisi hatuandiki macheta ajabu ajabu. Sisi tunasema tu mechi hii hatujalizishwa kupelekwa Zanzibar. Tunahitaji mechi hii ichezwe Benjamin Mkapa. Ndio uwanja mkubwa ambao watajaa watu wengi, ndio uwanja wenye impact.
Ukiangalia kwa namna ambavyo Simba imeweza kuingiza wachezaji dirisha dogo, kuna haja ya kuihofia Young Africans kuelekea mchezo wa dabi?
Tumekuambia hatuhofii Yanga, tunahofia utaratibu unaotumika kucheza na mechi hiyo ya Zanzibar. Yanga tuiofisi. Sisi hatuhofii timu za Afrika, tuhofia Yanga. Kuna timu ngapi Afrika? Vigogo wa Afrika sisi hatuwahofii. Watuogopa sisi vigogo wa Afrika. Itakuwa Yanga. Si Yanga tuogopi, si Yanga watufunga kwa chupli chupli. Fitina nyingi nje ya uwanja.
Mmefungwa karibu mara 6 sasa.
Kufungwa huko tumefungwa mlango wa uani. Unafunga mlango wa uani, si tumizi kichwa hiyo. Tufunge mpira kwa mpira. Sio mlango wa uani. Mpira wa shamba la bibi, si mlango wa uani, si nini? Sisi tufungwe hivyo. Ndio maana sisi tuumi sana. Sawa? Sisi tunahitaji tucheze man to man, hakuna mtu anayebebwa. Wote twende uwanjani, tufanye mazoezi. Tukia mtu akamie timu, akamie mechi yake, tukacheze, mtu akifungwa amefungwa. Tusibebwe, tusibembelezwe.
Kwa namna ambavyo Young Africans wamewasajili wachezaji wa dirisha dogo, vipi upande wako kama dabi itapigwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar?
Mimi dirisha dogo la Yanga wala linisumbui. Yako madirisha madogo mengi watu wamesajili, sio Yanga tu. Na tunacheza nao, tunawafunga. Sawa? Sisi hatuhofii dirisha dogo la Yanga wala dirisha kubwa la Yanga. Tunahitaji sisi mpira, tukacheze mpira wa haki. Refari acheze mpira wa haki. Twende kwenye uwanja kwa haki. Sio mtu atuambie tu uwanja sehemu fulani. Yaani mtu amelala na mke wake akurupuke tu uwanja sehemu fulani. What? Hatuhitaji vitu hivyo. Twende kwa utaratibu kwamba mechi hii TFF itangaze mechi ya Januari 1, mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3 itacheza sehemu fulani, siku fulani, saa fulani. Sisi barua tufikie na Yanga barua wafikie. Hiyo ndio utaratibu wa mpira. Sio mtu akurupuke tu na mkeo nyumbani aseme tu. Sisi hatuhitaji vitu kama hivyo. Mpira ni taasisi kubwa Afrika. Tufuate sheria za mpira, tufuate taratibu za mpira, tufuate mwenendo wa mpira, ndio mpira uzidi kukua.
Bana, Young Africans wanaonekana kama wana hasira hivi na nyinyi Simba Sports Club, jambo ambalo kidogo linaonekana kama kuleta tafulani hivi kuelekea dabi, joto inazidi kupanda. Maanake inaonekana nyinyi kama ndio mmeombea Young Africans waondolewe kwenye hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, waishie pale.
Sasa unafikiri Yanga akimfunga Simba anaingia robo klabu bingwa? Wewe nakuuliza, Yanga ile ana hasira na sisi. Kwa Yanga akimfunga Simba anaingia robo klabu bingwa?
Si wote imetolewa?
Labda kama anaingia robo klabu bingwa sawa, afurahie, atufunge aingie robo. Lakini yeye kashatolewa, sisi tumetolewa. Sawa? Lakini tunamuonyesha mkubwa nani Afrika. Mkubwa nani Afrika tunaonyesha. Sio robo mara 5, sio mara 6 robo. Sisi ndo tumeumia kutoka robo. Sababu sio targeti zetu kutoka robo. Yaani kuto kuingia robo Simba sio targeti yake. Sio level yetu sisi kuto kuingia robo. Afrika nzima wanashangaa kwanza. Hivi Simba hajaingia robo? Wanashangaa. Mamemba wanashangaa, mamemba wetu Afrika. Hivi Simba hajaingia robo kwa nini? Wanasema kwa sababu ilikuwa na 1 2 3. Ni mvurugano wa klabu, mchanganyiko wa klabu, kuna shida 1 2 3. Basi hajaingia robo. Hamna asiyejua hilo. Ila tunakaa sawa sasa. Robo ndio nyumbani kwetu sisi kwenda juu.
Kwa hiyo nyinyi robo finali ndio maisha yenu,
Ndio maisha ya Simba. Sisi ndo tumeumia, sio Yanga hawajaumia kutoka robo, sababu wao sio maisha yao. Maisha yao makundi. Sisi unipata vizuri? Aliyeumia aliyezoea kukaa juu afu anashuka chini. Yule ndio kaumia. Aliyezoea chini kabaki chini ameumia nini sasa wewe? Hajaumia wale. Wale tumeumia sisi. Ndio tumeumia sana sisi kuto kuingia robo Simba. Wengi wamechanganyikiwa. Asikwame mtu yote, tunatembea sababu tumezoea mamemba, tunauamini mpira, ndio maana tunatembea kwa nguvu. Lakini